Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Yes, wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki cha michezo, na hii ni michezo ya asubuhi kama tunavyosema. Yeah, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na mimi ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Sasa hivi tupo katika AFCON, michezo ya AFCON inayoendelea huko Misri. Tukianza kuangalia mchezo ambao ni mchezo ambao ulituhusu sisi wa Tanzania, mchezo kati ya Tanzania na Senegal bila kuwemo Mane. Sisi Tanzania wote wachezaji aliowachagua kocha na kuwapenda yeye akiwaweka. Mpira ulikuwa ni mzuri, position tulitawaliwa kila kitu, hakuna kitu tulichocheza mpira zaidi ya kusema tulikuwa tunashiriki jina la Tanzania lakini tukiumbuka. Yeah, namba 1 akiwa Manula, namba 2 akiwa Kesi, namba 3 akiwa Gadre Maiko, namba 4 akiwa Mwantika, namba 5 akiwa Kevin Yondani, namba 6 akiwa Feitoto, namba 7 akiwa Msuva, namba 8 akiwa Idris Rajabu, namba 9 akiwa huyu Samata, namba 10 akiwepo mchezaji fulani, kuna mmoja akiwepo Boko. Lakini huo mchezo ukianza kuangalia viungo pale tulitawalia ni kishenzi, yani hakuna shida kusema sisi Tanzania tuna mpira fulani. Hapa sasa lengo letu ni kumuongelea kocha. Kocha, je, mnamuoneje kocha wa timu ya taifa? Kocha wa timu ya taifa ameboronga sana jameni, hatuwezi kusema bila kuongea uongo, ila ukweli ni kwamba kocha wa timu ya taifa ya kwetu anatufanya sisi tuonekane wapumbavu wa Tanzania kwamba tujui soka, wakati kuna wachezaji muhimu sana aliowaacha Mkude, kuna mchezaji anayejiita Ajibu, kuna mchezaji anayejiita Banda, kuna mchezaji anayejiita Kichuya. Wote hawa ameacha kwa kuwatelekeza kwa ila zake. Siku zote mpira unafuatana na uzoefu. Uzoefu ni kitu cha muhimu sana, sio kama kina Feitoto hawajui mpira, ila uzoefu kucheza na watu wale kama wale. Kwanza Feitoto ni mtoto mdogo ambaye sasa hata pressure anakuwa naye katika kucheza na wachezaji wakubwa kama wale. Hapo vile vile japo kwa anacheza Yanga, lakini sasa Feitoto hajafanikiwa kucheza sana mechi za kimataifa ili aweze kupata uzoefu na kujiamini zaidi. Huo mchezo ulikuwa ni mchezo mbaya sana kwa wana Tanzania, maana hata ile mipira kupiga golini haikuwepo zaidi ya kusema sisi tunalalamika muda wote. Hapa sasa tunakuja kumwongelea Manula. Manula amepata dau kubwa sana Al Ahly ya Misri kwa wakiwa na mhitaji. Sasa kuna tetesi tumezipata kupitia Manula. Manula alidaka siku moja wakati tunacheza na Misri. Siku ya ile Misri tulicheza naye mechi ya friend mechi, Manula alijitahidi sana, alidaka sana. Wale wanaombeza Manula uongo mbaya, Manula anajituma. Kitu cha pili wakati tunacheza na Zimbabwe, Manula alijitahidi sana. Cha tatu ndio leo jana ambapo huyu Manula amedaka, yani yeye tuseme kwa Tanzania ndio alikuwa man of the match na Kevin Yondani. Kevin, kwa mimi hapa ninavyoongea Fabidigo, Kevin Yondani na Manula jana mpira wamenichezea mimi kama mimi kwa uelewa wangu mimi nilivyoona mpira na kujua mpira nilivyozaliwa mpaka sasa hivi. Uongo mbaya. Uongo mbaya, japokuwa Kevin Yondani wanasema umri umeenda, yule brother uongo mbaya anaucheza mpira, anaujua mpira, anaucheza mpira afu anaipenda timu. Nilichoshangaa kwa kocha wetu, kwa nini kocha wetu hakuwapanga kina Erasto Nyoni? Kwa nini kocha wetu hakumpanga TC Shabalala? Sijajua. Ndio maana anasema sometimes huyu kocha si ameandaliwa na wana Yanga na Jangwani. Sijajua kwa nini sasa alichotufanyia huyo kocha. Mpaka sasa hivi kocha anakuwa ni hatari. Jasa Manula anawaniwa na Al Ahly ya Misri baada ya kuona mpira wake au golikipa wake uko vizuri. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na mimi na Fabidigo wa Vumbua TV. Karibu hivi. Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.